Nimekuwa nikinena kuhusu baraka za Mungu, na ninaamini sawasawa na maandiko, baraka za Mungu zinapokuja hazikuji na huzuni katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu zinapokuja zinakuja na ushindi. Na on Thursday nilikuwa nanena in the book of Deuteronomy chapter 28 from verse 2. Itakuwa utakapotii sauti yangu, ndipo hizi baraka zote zitakuja juu yako mpaka zitakupita. Nikawa nasema on Thursday, wakati Mungu anapozungumza kuhusu baraka zake zitakuja kwa maisha yako mpaka zitakupita, inamaanisha kwamba wakati utakuwa umebarikiwa, unapotembea utakuwa unakutana na baraka za Mungu. Maandiko ikawa inasema namna hivi, utabarikiwa mashambani na pia utabarikiwa mjini. Maandiko ikawa inasema tumbo la uzao wako litabarikiwa. Maandiko ikawa inasema ya kwamba utakapotoka asubuhi na utakaporudi jioni utabarikiwa. Kwa hivyo nikawa nasema on Thursday, kila mtu ambaye Bwana amemuita, kuna baraka katika maisha yako. And I was praying for those who were in the service on Thursday, and today I know God is going to remember you. Hautatoka hapa na hiyo laana tena, hautatoka hapa na visirani tena. Maana ibada ya leo ni ibada ya kipekee katika jina la Yesu. On Friday nikawa nasoma in the book of Genesis chapter 48, maandiko inasema namna hivi, Yakobo akaambia Yusufu, kijana yangu, nataka uniletee watoto wako uliozaa ulipokuwa katika nchi ya Misri. Maandiko inasema naye Yusufu akaleta Efraim akamweka hapo, akaleta Manase akamweka hapo. Na maandiko inasema namna hivi, kati ya Efraim na Manase, ni Manase ndiye aliyekuwa firstborn na Efraim akawa secondborn. Na kulingana na itikadi ya Israeli, secondborn hangeweza kubarikiwa kama the firstborn hajabarikiwa. Bible inasema na Yakobo akaambia Yusufu, leta Efraim na Manase mbele yangu, nataka niwabariki. Manase alikuwa the firstborn, akaekwa the right hand. Ephraim akawa the secondborn, akaekwa the left hand. Bible inasema Yakobo alikuwa kipofu, alikuwa haoni, alikuwa kipofu kwa sababu ya uzee. Bible inasema ya kwamba aka cross hand the hands, akachukua mkono wa right akaweka juu ya Efraimu, akachukua mkono wa left akaweka juu ya Manase. Yusufu akasema, baba, haitakani kuwe namna hivyo, lazima the right hand iende kwa Manase, maana Manase ndiye the firstborn, na left hand iende kwa Efraim, maana Efraim ni secondborn. Lakini maandiko inasema namna hivi, Yakobo akaambia Yusufu, I know what I am doing, even if I am blind, I know what I am doing. Na nilikuwa nasema on Friday, hallelujah. Nikawa nasema on Friday, baraka za Mungu zinajua mahali pa kutua. Kama ni juu yako, baraka za Mungu zitatua. Na nikasema on Friday, the hand of God cannot make a mistake. Mkono wa Mungu haujawahi fanya mistake. Ninasema hata kwa ibada ya leo, may the Lord stretch his hand in your life today. Bwana nyooshe mkono wake wa baraka. Natangaza Bwana abariki maisha yako. Kama kuna mahali walikulaani, hizo laana zinaondoka leo. Kama kuna mahali walisema uta make it, I am here to prophesy you are going to make it in the mighty name of Jesus. Listen to me, precious people. The Bible tells me it is not by mighty nor power, by the Holy Spirit. Kuna watu katika jamii zao wamejulikana kama maskini. Kuna watu katika jamii zao wamejulikana watu wasiojiweza. Kuna watu katika jamii zao wamejulikana watu ambao hawana nyuma wala mbele, lakini hao ndio watu Mungu anatafuta. Anasema, I am going to use you my daughter, I am going to use you my son. Ninaona baraka zikivuma, ninaona baraka zikitembea, ninaona baraka zikitua juu ya mtu. Wewe ambaye ulilaaniwa, leo baraka zitapendua laana, zikiwe baraka juu yako. Listen to me, precious people. May the Lord bless you as you come out. May the Lord bless you as you come in. May the Lord bless you. Bible inaniambia jamani, Bwana atabariki mifugo zetu, zitazaana na zitaongezeka. Ninaona mkono wa Mungu ukishuka kwa ibada ya leo.
Mungu anaenda kubariki mtu leo. Hii ni ibada ya baraka. Baraka za Mungu zinatamkwa. Baraka za Mungu zinatamkwa. Ninatamka baraka kwa maisha yako leo kama Yakobo. Leo natamka kama Yakobo. Leo nasimama ulimwengu wa roho. Ninatamka baraka juu yako kama Yakobo alitamka baraka juu ya Ephraim, akatamka baraka juu ya Manase. May the Lord bless you today. May the Lord bless you today. Bwana abariki mifuko zako. Bwana abariki biashara zako. Bwana abariki anga yako. Sema amen. In the book of Ephesians chapter 1 verse 3, maandiko ikawa inasema ya kwamba we have been blessed with the heavenly blessings. Tumebarikiwa na baraka katika ulimwengu wa roho. Nikawa nasema jana, wakati ulipookoka tayari Mungu alikuhesabia kwa watu waliobarikiwa. Wakati ulipokiri Jesus, I love you as my personal savior, hata kuhesabiwa kama mbarikiwa. Nami nasema kwa ibada ya leo mpendwa, ninaona watu waliobarikiwa, ninaona watu wa kwenda kwa mataifa, ninaona wafanyabiashara wakubwa, ninaona watu wanaoendesha magari zao. Ninatangaza, pokea muujiza wako, pokea hiyo gari yako mpendwa, pokea hiyo ploti yako mpendwa. The Bible tells me it is not by might nor power. It is not by might nor power. Listen to me, precious people. I am not going to die as a poor man. You are not going to die as a poor lady. You will not die as a poor man. Ninapendua hiyo laana leo. Ninaipendua ikuwe baraka. I can see tables turning upside down. I can see tables turning upside down. Katika jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu shangwe na vigelegele. The blessings of God. Numbers chapter 6. Numbers chapter 6 verse 24 to 26. Bwana anibariki na anilinde. Bwana aniangazie nuru ya uso wake na kunifadhili. Bwana anilinde uso na uso Bwana aniinulie uso wake na anipake amani. Thank you. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Hili neno ni lako, hawa ni watoto wako. Ninaomba Mungu ukaweze kutubariki katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini. Amen. Hallelujah. Ibada ya leo ni ibada ya kutamka baraka katika maisha yako. Hallelujah. Ni ibada ya kutamka baraka ndani ya ndoa yako. Ni ibada ya kutamka baraka ndani ya masomo yako. Ni ibada ya kutamka baraka kwa biashara zako. Ibada ya leo si ibada ya tafadhali, ni ibada ya by force by fire. Katika jina la Yesu, lazima tutembee kama watu waliobeba baraka za Mungu. Bible inasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu, chapter, hallelujah, chapter 6, from verse 24, Bible inasema na Bwana akubariki na Mungu akulinde. Sema amen. Na Bwana akubariki na Mungu akulinde. Sema amen. Verse 25, Bible inasema na Bwana akuangazie nuru ya uso wake na Bwana akufadhili. Thus saith the Lord. Ndiposa nasema kwa ibada ya leo ni ibada ya kubariki. Nami nimekuja kama Musa na kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza mama, haukuja hapa kwa ajali, ni Mungu aliyekutuma. Leo nasimama kama nabii, ninatangaza ya kwamba Bwana abariki maisha yako, Bwana akulinde, Bwana afungue milango zako, Bwana akupee pesa. Haleluya. Waliosema utaangamia na umasikini, Bwana apendue hiyo umasikini.
Haufanye utajiri. Ninatangaza mchana wa leo, wale waliosema hauwezi fanya biashara, Bwana akupe neema ya biashara. Ninakutabiria leo, wewe usiyekuwa na mtoto, Bwana akupe watoto wengi. Ninatangaza wewe ambaye uko na ujauzito, Bwana akupe nabii katika hilo tumbo, katika jina la Yesu. Uende uzae mainjinia, uende uzae madaktari, uende uzae ya karabakakakaka rimpolomozamanta. Ninaachilia baraka, ninaachilia baraka. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Sema I receive. Baraka za Mungu zinatamkwa. Leo nimetumwa na Mungu kutabiri baraka. Waliosema utakufa kama maskini, ninatangaza utakufa kama maskini. May the Lord bless you. May the Lord bless you. In the book of Deuteronomy chapter 28, Bible inasema nikiingia nitabarikiwa, nikitoka nitabarikiwa. Bible inaniambia uzao wangu utabarikiwa, hautazaa watoto wakianguka vifafa. Ninakataa hiyo roho. Watoto wako hawataanguka vifafa. Watoto wako wabarikiwe. Watoto wako hawatasoma na wakose kazi, watasoma na wapate kazi katika jina la Yesu. Ninatangaza everyone who is my church member, I prophesy blessings, I prophesy blessings, I prophesy. Kuna mtu akibarikiwa miguu zinaanza kuuma. Ninatangaza leo mpendwa, ukibarikiwa hautaenda hospitali tena. Bwana akikupea pesa haitaishia hospitali. Bwana akikupea kazi hautagonjeka tena. I am here as a prophet of God. I am declaring under the sun, yeyote ambaye atabarikiwa, you will enjoy the blessings of God in your life. You will enjoy, you will enjoy, you will enjoy. Hautafanya kazi na wengine wafurahie, wakule matunda ya kazi yako. Natangaza leo, nimeitwa na Mungu, nami natangaza hili kanisa, kila uchawi leo unaisha, kila uganga leo unaisha, kila majini leo yanaisha. Sema yanaisha, sema yanaisha. Yeah! Sharibaganta rabaga lipozente remezamanta leprimazamanto ligada. Eti ukipata ujauzito unaanza kwenda CS ukijifungua. Hiyo roho tunakataa, tunakataa hiyo roho. Bible inaniambia kwamba tumbo la uzao wako litabarikiwa. Listen to me precious, ilikuwa ndani mwako. Ninaona mtu atakayezaa engineer. I am prophesying from today. Kama kwenu hata wasomi, watoto wako watakuwa wa kwanza. Kama kwenu hata hawajaenda ng'ambo, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Ninatangaza leo, may the Lord use you to break that chain of poverty, to break that chain of poverty. Sema, I am breaking, I am breaking the chain of poverty in our family. Mataifa inafungua malango, mataifa inafungua malango, mataifa inafungua malango. I can see nations, they are waiting for you. Mataifa inakungoja. La pripaganto libada leme zamanda lepre mezemente liprozogonto limadadabaganta. Nasikia sauti ya Mungu ikiniambia ile upanga ambaye Herode alitumia kumuua Yohana haitakumaliza, haitamaliza maisha yako. Natangaza upanga Herode alitumia kuua Yohana hatatumia kumaliza watu kwa familia yenu. Leo Mungu anabadilisha anga yako. Likazanta rabaga limazamanta rabaga lipapapapagamanta lemezanta rabagaila limazemente likatatata raplimazamanta riplomozomoto Kazementelekete ripapapazemente. Kama unaweza ongea kwa ndimi, anza kuongea kwa ndimi, anza kuongea kwa ndimi. Tell God, I need your blessings, I need your blessings, I need your blessings. Rapa semente riposagana lepesagana liposagana lekezagana. Yes, Jesus. Kuna mtu Mungu anamuita. Nasikia sauti ikiita mtu leo. Kuna madhabahu inavunjika leo. Madhabahu za umasikini leo zinaachilia maisha yako. Lama zantarabaga lipapapaganteremoga yakalama zantalamaga. Listen for what the Spirit of God is telling me in the book of Psalms chapter 20. In the book of Psalms chapter 20 verse 4. Mtu asome haraka haraka what the Spirit of God is telling me. I can hear a voice telling me Psalms chapter 20 verse 4. Psalms chapter 20 verse 2. What? Hiyo scripture inasema nini? Psalms chapter 20 verse 4.
The Bible says, may he grant you according to your heart's desire.
Yes. Soma kwa sauti.
May he grant you according to your heart's desire and fulfill all your purpose.
Oh my God, hallelujah. May he grant you of your heart desire. Bwana kujalie tamanio la moyo wako. Kile umetamani kwa ibada ya leo, natangaza pokea. Kile umetamani kwa ibada ya leo, natangaza pokea. Wewe unahitaji watoto, na kutangazia pokea. Unahitaji kazi, na kutangazia pokea. Unahitaji ndoa, na kutangazia pokea. Unahitaji kwenda ng'ambo, receive, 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 receive. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Baraka za Mungu ndio hizo, pesa ndio hizo, pesa ndio hizo, neema ndio hiyo. Pokea neema ya kuhubiri, pokea neema ya mataifa. Receive. What does the Lord is saying? Mungu anasema ni Jeremiah chapter 8, chapter 18, verse 8. Oh my God. Jeremiah chapter 17.
Jeremiah chapter number 17.
Oh yes.
17 verse number 8. The Bible says, for he shall be like a tree planted by the waters,
You shall be like a tree.
which
Hey, hey, hey.
for he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes.
By the waters. Oh my God. Oh my God.
But its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruits.
Oh yes. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari hajaijapo, bali jana lake litakuwa bichi. Yani nakuambia hivi mpendwa, watu wengine watakauka, lakini wewe hautakauka. Watu wengine watakosa pesa, lakini wewe hautakosa pesa. Kwa wengine kutakuwa na vilio, kwako hakutakuwa na vilio. Ninatangaza siku ya leo, watu wengine wakifungiwa nyumba kwa sababu ya rent, you will own your own plot katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Wewe ni kama mti uliopandwa kando ya mto, hautanyauka, hautanyauka, hautanyauka. Sema amen. Labazanta rabaga limazenterebeganta. Read for me the book of Proverbs chapter 10 verse 22. Proverbs chapter 10 verse 22. Oh my God. Oh my God. Labazentereboga limalalama as we finish.
Proverbs chapter 10 verse number 22.
Oh yes.
The Bible says, the blessing of the Lord makes one rich,
The blessings of God made one rich.
and he adds no sorrow with it.
Ninasikia nikibeba ulimwengu wa roho. The blessings of God add no sorrow. The blessings of God add no sorrow. The blessings of God does not come with sickness. The blessings of God does not come with sickness. You are here and you are sick.
May the blessings of God heal you right now. May the blessings of God heal you right now. May you be healed right now. It doesn't matter which kind of sickness. I can see the healing of God. The anointing of healing right now. Oh, I can feel it. May the Lord heal you right now. Oh my God. Oh my God. Kila aina ya magonjwa under the sun. Ai, ninajiona nikiwa kwa mkutano mkubwa. Ninaona umati wa watu. I can see myself in preaching in a mighty mega crusade. Oh my God. Ninajiona nikihubiri kwa mkutano mkubwa. I can see in the spiritual realm. I can see white people. I can see black people. Mkutano umechanganyikana. Neema ninayopewa hata si neema ya kushikilia kanisa, ni neema kubwa. May you receive this grace right now. Ninaona mtu akivalishwa vazi la utukufu na Mungu anatoa vazi la huzuni. Kuna mtu Mungu anang'oa vazi la huzuni saa hii. Oh yes, receive. Pokea vazi la sifa. God, may you open this person's spiritual eyes. Let him see what I'm seeing in the spiritual realm. This is, hii kanisa ni ndogo sana. Ikemo, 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 ezemo. Ninaona nguvu za Mungu zikitembea hapa kwa mpigo. Ikemo, ikemo. Millicent, I'm being told by God, go and look for a passport. This grace, it's very big. Enda utafute passport. You are going to work abroad. I can see in the spiritual realm. Oh my God. Oh my God. La briganda lekezenene la bazamanto. Irene, the Lord is telling me, go and look for a business. God is releasing the grace of business in your life right now. Ikemo, ikemo, ezemo, ezemo. Remind me your name. The Lord is giving, and the Lord is telling me, please go and relax. You are the one who will build for your mother a house. Because he's giving you a better job and a well-paying job. Don't usiwahi msahau. I went with Brother Amos somewhere, and the man of God located me in people. And he called me. And he told me, do you have a passport? Unaweza thibitisha if I am lying. Akaniambia, do you have a passport? Akaniambia, yes. Akaniambia, I have traveled in so many countries. I am telling you, you will travel in so many countries. Na nilikuwa na sadaka ya 2500. Nilipeleka kwa madhabahu hata bila kuuliza. Ndio sadaka nilikuwa nimesema nitatumia kwenda TZ. Nikapeleka kwa madhabahu yote. That is how I tapped the blessings. Ninaona Mungu kama uko hapa na bado uko shule, I'm telling you, you are not going to struggle even in a school. You will be the head but not the tail. In the mighty name of Jesus. Mwanafunzi yeyote aliye chini yangu kwa hii kanisa, I am prophesying in your life. Hautamaliza vibaya, utamaliza vizuri. Wanafunzi wote ninawaombea, hata wale hawajaenda shule, hawajaanza shule, ninawaombea grace ya masomo. Grace ya masomo kuanzia leo. Labazanta labaka. Lord, thank you. Thank you, Holy Spirit. If you feel like crying, just cry. Let it come out. Usijizuie, because now this is the hour of visitation. Unikumbuke Yesu. Labasantereboga.
Here, nasikia sauti ikiniitia Viki. Daughter to Pastor Rose, come. I don't know if she has come today. Nasikia sauti ikiniitia Viki. Unikumbuke, unikumbuke Baba. Hey.
Yesu naomba unikumbuke.
Naomba. Ah. Kaa kwa kiti maana uko na shida mguu. The Lord is telling me you are still young.
Nikumbuke, unikumbuke,
Niangalie. He wants to take away every pain in your heart. He wants to bless you.
unikumbuke,
In this nation, hautaishi hapa kwa hii Kenya.
kumbuke.
He'll take you outside. It won't take long.
Unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
But serve him faithfully. Wake up.
Yesu naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
Yesu wangu, unikumbuke Baba. Yesu wangu, Yesu wangu,
Yesu naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
Yesu wangu. Hey.
Yesu naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Yesu naomba unikumbuke, Baba unikumbuke, unikumbuke, Baba,
Naomba.
Baba unikumbuke, unikumbuke, Baba naomba unikumbuke, Baba unikumbuke, unikumbuke. Yesu naomba unikumbuke.
Thank you. Thank you. Nataka tuinamishe vichwa zetu chini.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna
There is something is happening. Oh my God. Kuna watu wanarejeshewa nyota yao.
hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Yesu wangu. Bwana anapanguza. I can see the angel of God with na kitambaa kyeupe. Malaika wa Mungu anapanguza mtu machozi.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Yesu, hakuna kama wewe, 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 Baba, hakuna kama wewe, Yesu, hakuna kama wewe, Baba, hakuna kama wewe, Yesu, hakuna kama wewe, Baba, hakuna kama wewe, Baba, hakuna kama wewe, Yahweh, hakuna kama wewe, Baba, hakuna kama wewe, hey, hakuna kama wewe, Baba, hakuna kama wewe, Yahweh, hakuna kama wewe.
Yesu wangu. Yesu wangu. Hakuna kama. Yes. Oh yes. Oh yes. Ndio hizo baraka zinashuka.
Unaponya saratani, Baba, hakuna kama wewe. Unaponya na asma, Baba, hakuna kama wewe. Unaponya na ukoma, Yesu, hakuna kama wewe. Warejesha maisha yetu, Baba, hakuna kama wewe. Wewe
Natangaza kwa hizi mikono baraka zianze kutembea ndani. Yes. Kwa hizi mikono kila laana ivunjike. May the Lord bless those hands right now. Bwana bariki hizi mikono zote kuanzia leo. I am blessing you right now. Every curse ianze kuondoka na kulipuka.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako.
Oh yes. Oh yes. Labazanta labaga.
Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
Lebezanta labaga nterebega. Bwana anang'oa roho za huzuni ndani mwako. Oh yes.
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Juu ya vyote
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
ninafungua milango zako za ng'ambo right now. Right now. Right now. Hey, delay. Oh yes, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako.
Every altar. Every altar.
Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
Every altar. Oh yes.
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Ninakutoa kwa kazi ya nyumba. Yes. Ninakutoa kwa hii kazi ya kufanyia watu kwa manyumba. Hey, the devil, you are a liar. Toka ndani ya maisha ya Lona. Achia maisha yake leo. Every power I command you out.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Yes. Achilia nyota yake. Nyota yake iachiliwe. Ndio hiyo. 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 Ndio hiyo.
Kama sadaka ya Abeli, manukato, kama sadaka ya Abeli,
Ninafungua hiyo biashara ndani mwako leo. Ah, roho ya mauti. Get out.
kama sadaka ya Abeli,
Toka ndani mwake. Toka kwa mabega. Toka.
kama dhabihu ya Daudi,
Toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Achia mabega.
kama sadaka ya Abeli,
Hii mabega ifunguliwe. Hii mabega ifunguliwe. Hizi mikono zifunguliwe. Oh yes. Oh yes. Ndio hiyo.
kama sadaka ya Abeli, kama sadaka ya Abeli, sema kama dhabihu ya Daudi, Baba, kama sadaka ya Abeli,
Ndio hiyo. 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 Oh yes. Shalabagantarabaga. Lababababagantereboga. Lababababaga priba mazamanta. Legezanta labaga lege. La mama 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 mama.
dhabihu ya Daudi, sema kama sadaka ya Abeli, Baba, kama dhabihu ya Daudi,
Oh yes. Ha. Yakarabaganta lamaga. Every meal covenant leo ninang'oa ndani ya tumbo. Maagano ya vyakula waliokupea na wakanasa nyota yako, leo unaachilia moto.
manukato, manukato,
Inaachilia moto leo. Inaachilia moto leo. Inaachilia moto leo.
manukato, manukato,
Inaachilia moto leo. Rakazentereboga. Inavunja kila umateka.
manukato,
Achia maisha huyu leo. Achia maisha yake leo. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto right now. Fire, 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 fire.
manukato, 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 manukato,
Inakufungulia maisha ya ndoa. Inakufungulia leo.
Baba, manukato, manukato,
Ninavunja delay kuanzia leo. Naomba Bwana fungua huyu. Achilia baraka. Achilia upenyo leo. Kila madhabahu yavunjike. Mikataba zilipuke leo.
manukato,
Oh, shalabagantereboga.
Mungu ni yule yule jana,
Kilicho nasa baraka za Mungu ndani mwako,
yeye habadiliki.
baraka za Mungu zinaachiliwa sasa.
Yeye ni yule yule Mungu,
Ndio hizo zinaachiliwa. Ndio hizo zinaachiliwa sasa.
Zinaachiliwa sasa. Natangaza moto. Achia maisha yake. Yes. Yes. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Labazanta labaga. Lababababaganterebega. Limamamamagantoribararabaga. Leo ninafungua dhiki. Ninatangaza upako. Neema ianze kutembea sasa. Upako ianze kutembea sasa. Katika jina la Yesu. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Ninambariki my Father katika jina la Yesu. Yakalala bagante reboga. Yaganta rababababa. Yanta rabababaganta. Yakalala baganta. Kila power ribababababa. Leo naachilia fire. La bababababababa. Yanta rabababababa. Every power pack and go. Pack it. Fungua tumbo sasa. Fungua tumbo kila power. Chomeka mwachilie. Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. Achia kila kitu. Kila power. Chomeka. Hiyo ni fire. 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 Shika huyo mama, mshikilie.
Milele habadiliki.
Baba, ninamfungua na kila mateso katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I set them free, my Father. In the mighty name of Jesus.
Habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule, jana hata leo.
Msaidie ule, msimwache. Wapi maleso? Praise him, praise him, njoo hapa. La pazentelebega. La mama magantelebega. Baba, ninafungua maisha ya watoto wako my Father. Inaachilia upako uanze kupenya. Inatangaza every praise team my Father. Inaachilia new anointing in them my God. Naachilia upako mpya. Wanaenda kutumika Bwana kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Natangaza my Father, uliponionyesha mfalme nikihudumia watu wengi katika mikutano ya crusade, ninaombea praise team my Father, we are going to operate in the same anointing, in the same anointing, in the same anointing right now, right now. Achilia upenyo na upako ndani ya praise team wote kuanzia leo. La pa zegede lintarabagante. In the mighty name of Jesus. You can come on the altar. Inua mikono zako juu kila mtu na urudie nyuma yangu. Oh, Mama Gloria, come. Come. And Mama Angel, come. Gladys, come. Stand here. Nani mikono zenu juu. I can see spiritually something it's happening in your marriages right now. Something unique. It will be like a dream in your life. The Lord is correcting that marriage in a unique way that even you will not understand.